Sio vitu vya kusadikika, ni vitu ambavyo vipo, ni vitu ambavyo hata wewe ukitaka unaweza kuvifanya. Ninaona ukivifanya wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni shule kubwa ya neno la Mungu. Unajua neno la Mungu karibia kila mtu analijua kwa sehemu, na ndio maana hata kama unataka kukosoa au unataka kupinga, usipinge tu ili mradi uonekane unapinga. Unatakiwa upinge huko ungali ukiwa na hoja. Na ndio maana kabla ya kutaka kufundisha hili somo, nilitamani sana Roho wa Mungu anivuvie, anitembelee, anipe kibali ili tuweze kutengeneza manabii. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Sijui kama nasema na watu. Unajua inawezekana duniani unaonekana kama ni mtu wa kawaida, lakini mbinguni ni mtu wa tofauti kabisa na vile unavyojijua, na vile unavyojitambua, na vile watu wanavyokujua, na vile watu wanavyokutambua.
Amina.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu thamani yako wewe haiko kwa wanadamu wenzako. Thamani yako wewe iko kwa Mungu wako, iko kwa Roho wa Mungu aliyekuja kwenye maisha yako. Wewe sio mtu wa kawaida kabisa. Huo kawaida unaoona unatokana na wewe kutokuwa na ufahamu. Ninaona leo ukipokea ufahamu.
Amina.
Ndio maana nilisema huwezi kuwa nabii mzuri kama haukuwa na msingi mzuri wa neno. Haleluya. Msingi ni pamoja na kujua namna ambayo Biblia iliandikwa. Unajua wengi tunasoma Biblia lakini hatujui ni kwa mazingira gani, ni kwa namna gani iliandikwa. Haleluya.
Amen.
Tofauti ya mtumishi na mtumishi ni kwenye kiwango cha ufahamu. Unaweza ukawa mtumishi mzuri lakini hujui kuna vitu vimefichwa kwako, na kwa kuwa vimefichwa kwako hakuna mahali ambapo unaweza ukaenda. Utaenda wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nitaanza na kukueleza jinsi uandishi wa neno la Mungu lilivyoandikwa. Moja, Biblia iliandikwa kwa neno kukujilia. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna namna ambayo Mungu alikuwa anaifanya, kuna namna ambayo Mungu alikuwa anapeleka maneno yake kwa watu wake. Alikuwa anapeleka maneno yake kwa watu wake. Haleluya.
Amen.
Ni kawaida kabisa hata kwako kuna maneno ambayo Bwana huwa anayaleta kwako, ambayo mengine huwa unayadharau, mengine unaona kuwa ni ya kawaida kwako. Nataka nikwambie hakuna neno la kawaida kwako.
Amen.
Mtumishi wa Mungu waliandika Biblia kwa njia ya neno kuja. Haleluya.
Amen.
Maneno yanafanyeje? Kuja. Yanaingia ndani yako. Unakuta moto unaanza kuwaka ndani yako, na hujui unawaka kwa namna gani. Unajua swala la neema ya wokovu sio swala jepesi, yaani sio swala ambalo mtu anaweza akaja akakwambia okoka na wewe ukaokoka kirahisi. Ni ujulio wa neno kwako. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni moja. Mbili, Biblia iliandikwa kwa njia ya ndoto. Yote hii ni shule ya unabii kwako. Yaani kama ni shule nimeanza sasa, ndio nimeanza kuipanda shule kwako. La kwanza Inaitwa ndoto. Yaani unapozungumza Biblia unazungumza maneno ya unabii, na kwa kuwa unazungumza maneno ya unabii ni vyepesi sana wewe kuwa nabii. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Unanielewa vizuri?
Amen.
Sauli hakuwa nabii. Sauli hakuwa nabii, ila alipokutana na manabii saa hiyo hiyo naye akaanza kutabiri. Na ndio maana huwezi ukabeba neno la Bwana na wewe usiwe nabii. Na ukiona hujafika kwenye eneo hilo, ni vigumu sana wewe kuweza kutokezesha vitu kwenye maisha yako. Hivi ni vitu ambavyo najua vinaendelea kwako kila itwapo leo, na ndio maana naweza nikakushangaa kwamba kwa nini wewe sio nabii. Si nimekwambia cha kwanza neno kuja. Neno kwako huwa linakuja aliji. Cha pili nimesema ndoto. Na ndoto mara nyingi huwa vinaambatana na maono. Ndoto na maono. Huwezi kuwa nabii kama sio mtu wa ndoto. Sema amina.
Amen.
Muulize jirani yako, unaota wote? Muulize, unaota wote? Na ndio maana ni hatari sana ukiwa uoti ndoto. Mtu ambaye haoti ndoto, mimi huwa namhesabu ni sawa na mtu asiyekuwa na maono. Kuna njozi za macho macho, zile njozi za macho macho ndio njozi za maono, na kuna njozi ambazo ukilala ukiota, hizo ni ndoto. Maono ni njozi za macho, unaona macho, unaona waziwazi. Haleluya.
Amen.
Kuona sio lazima usaidiwe. Kuona sio lazima usaidiwe. Kuna muda, kuna wakati wewe mwenyewe unao wajibu wa kujua wapi unatakiwa uelekee. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hata hiyo inakushinda. Si ndio maana nimekuambia hata wewe ni nabii wa maisha yako. Mahali ulipo panamliwa na kiwango, panamliwa na kiwango cha macho yako yanapoona, cha macho yako yanapotazama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia iliandikwa kwa ndoto, ni njozi za watu, ni maono ya watu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Namba 3, Biblia iliandikwa kwa ufunuo. Ufunuo. Haleluya.
Amen.
Namba 4, Biblia iliandikwa kwa njia ya mahubiri. Kwa njia ya mahubiri. Haleluya.
Amen.
Na haya yote ninaona yakitimizwa na kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia itakuwa nyepesi kwako.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe.
Amen.
Na mwisho, Biblia iliandikwa kwa njia ya unabii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna maneno ambayo watu waliyasema ni maneno kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio nimeanza kujenga msingi.
Amina.
Ndio maana nakwambia nitakufundisha hadi na wewe utakuwa nabii.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mpaka na wewe utakuwa nabii. Ninaona manabii katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua watu wengi hawaujui moyo wa Mungu. Wengi kama tumefichwa, wengi tumefichwa ndani ya moyo wa Mungu. Na kwa kuwa tumefichwa, ndio maana huwa tunamwekea mipaka Mungu. Tunamwekea mipaka Mungu. Unasema kutoka hapa hadi hapa Mungu anaweza. Kutoka hapa hadi hapa mimi naweza. Leo kidogo takufundisha moyo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Moyo wa Mungu ni moyo wa maarifa, ni moyo wa shule, ni moyo wa elimu, ni moyo wa kutaka kutuhekimisha, ni moyo wa kutaka kutufundisha. Huwezi ukawa na Mungu na asikuelimishe, na asikuelimishe. Matatizo mengi sana tunayoyapitia mengi ni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Na ndio maana huwezi ukawa nabii mzuri kama haukujua moyo wa Mungu kwako. Moyo wa Mungu kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amechagua kujidhihirisha kwa wale aliowaumba. Mungu amechagua, huu ni moyo wa Mungu. Mungu amechagua kujidhihirisha kwa wale aliowaumba. Sio neno dogo sana Mungu kusema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu ametuchagua. Na ametuchagua ili aweze kujidhihirisha kwetu. Ndio maana Mungu huwezi kumfananisha na ng'ombe, tena anachukia. Mungu huwezi kumfananisha na kitu chochote, maana vyote hakuchagua kufanana navyo. Mungu alichagua kufanana na sisi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kile yeye anachoweza kufanya na sisi pia tunaweza kufanya. Haleluya.
Amen.
Nafungua password. Nakupa namba za simu.
Amina.
Inawezekana ni maneno ambayo umeyazoea na unayajua, lakini nataka nikwambie maneno haya yako kipekee zaidi, na hasa ukiwa katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Ukiwa mwilini utaona kama Mungu hatoshi, utaona kama Mungu ni Mungu wa kawaida. Nataka nikwambie Mungu sio Mungu wa kawaida. Ni Mungu wa ajabu sana.
Amina.
Ni Mungu anayetuwazia yaliyo mema. Ni Mungu anayetaka ajidhihirishe kwetu. Si tunasema Mungu anatujua. Haleluya. Sasa mimi na wewe tutakosaje kujuana? Yaani mimi nakuwa niko na Pastor Anna mfano. Haleluya.
Amen.
Halafu mimi najipa matumaini makubwa kwamba mimi ni wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, wakati hata wale tu alionipatia mimi siwajui. Achana na Pastor Anna. Kuna vitu vizuri Mungu ametuandalia. Yamkini inaweza ikawa ni kazi. Yaani sio kazi ambayo unaenda kuifanya unaijua. Wengi tumekuwa tunakwenda kufanya kazi Sema amina.
Amen.
Ndio maana lazima ujue moyo wa Mungu.
Amina.
Usifanye kitu ambacho hukijui. Usijiingize kwenye kitu ambacho hukijui. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo wa Mungu ni pamoja na wewe uyajue mawasiliano ya kwake na wewe, mawasiliano ya kwake na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sijui kama nasema na watu.
Amina.
Yapo mawasiliano ya maneno ya Mungu na uumbaji wake. Yapo mawasiliano ya neno la Mungu na uumbaji wake, yanaonyeshwa kwenye kitabu cha Injili, yanaonyeshwa kwenye kitabu cha Injili. Injili ni habari njema. Haleluya.
Amen.
Yohana wa kwanza mstari ule wa kwanza, nisomee.
Maneno ya Bwana yanasema,
Maneno ya Bwana yanasema, yanasemaje?
lile lililokuwako tangu mwanzo,
Lile lililokuwapo tangu mwanzo. Sema tangu mwanzo.
tangu mwanzo, tulilolisikia,
Aha. Tulilolisikia. Aha.
tuliloliona kwa macho yetu,
Tuliloliona kwa macho yetu. Tulilisikia, sasa tunaliona. Tunaona watu wakifunguliwa, tunaona watu wakiokolewa, tunaona watu wakiponywa, tunaona watu wakiuishwa, tunaona watu wakifufuliwa. Sema amina.
Amen.
Sio kwamba tuliona, tulisikia, lakini sasa tunaanza kuona. Na ndio maana usishangae manabii wakianza kuuishwa mahali hapa. Sema amina.
Amen.
Yapo yalisemwa na yatatimia kwetu kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Aha.
Tulilolitazama
Tulilolitazama
na mikono yetu ikalipapasa,
na mikono yetu inakwenda kupapasa, na mikono yetu inaenda kushika. Haleluya.
Amen.
Sio hadithi. Sizungumze hadithi. Nazungumza vitu ambavyo vinaenda kufanyika. Sema amina.
Amen.
Aha.
Kwa habari ya neno la uzima,
Kwa habari ya neno la nini?
La uzima,
Kwa habari ya neno la nini?
La uzima.
La uzima. Kuna neno la uzima. Hilo neno likija kwenye maisha yako, lazima ufunguliwe, lazima utoke. Leo nimetumwa na neno la unabii. Yaani hata kama wewe hautakuwa nabii, lakini naamini kuna mtu atakuwa nabii hapa.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ni maneno yalisemwa sio leo, yana muda mrefu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yanasubiri tu kutimizwa ndani ya mtu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Aha.
Na uzima huo ulidhihirika,
Na uzima huo ulidhihirika,
nasi tukaona, nasi tumeona, tena twashuhudia.
nasi tumeona, tena twashuhudia, tena twashuhudia. Huu ni ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko kwenye moyo wa Mungu bado. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo wa Mungu ni kutaka kuzungumza na sisi, ni kutaka kuongea na sisi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu cha maana kwenye maisha yetu kama sauti ya Mungu kwetu. Moyo wa Mungu ni kutaka kuzungumza.
Amina.
Mungu afurahii nchi iharibiwe wakati anao watumishi wake. Haleluya.
Amen.
Anasema yeye ni Mungu anayetujulisha, anayewajulisha watumishi wake siri zake.
Haleluya.
Amen.
Hakunaga baya ambalo linatokea ambalo watu hawakusema. Kama unabisha hili ninalokuambia, rudi kwenye matukio kadha wa kadha, alafu angalie hayo matukio kabla ya kutokea, hakukuwepo mtu aliyesema au alikuwepo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu kuongea ni pamoja na kufundisha. Na hasa yale mafundisho ya Mungu. Yale mafundisho ya Mungu ya kweli ndio kipindi ambacho Mungu huwa anaongea na watu wake. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo wa Mungu ni kuwaondoa watu ujinga. Na tunaambiwa maadui wa taifa letu ni pamoja na roho ya ujinga. Watu wameacha kutafuta Mungu. Watu wanashinda tu wanakosoana kwenye ma TV. Yaani wakiona kuna ujumbe ambao wao hawaujui, basi ndio wanatengeneza sumu. Ujinga, umaskini. Alafu kinachomalizikia ni maradhi, magonjwa. Maradhi hayo inawezekana ni pamoja na afya, afya ya akili. Akili yako ikichezewa, hakuna mahali ambapo wewe unaweza kwenda. Akili. Kwa sababu akili ndio inayoweza ikakupa wewe mtazamo mzuri. Akili inaweza ikakupa mtazamo mzuri. Kwa leo.